Anasema mimi kukutana na rafiki yangu kuzungumza nami na kunitia moyo katika haya, moyo wangu nilifeel faraja sana, nilijisikia faraja sana. Ni mtu ambaye kwa hakika amekuja katika wakati sahihi kweli. Hata alipoondoka aliendelea kunitumia message na kuendelea kunitia moyo, akiniambia maisha ndivyo yalivyo. Unaona, watu wema hukutana na changamoto kama hizo. Na mimi pia nilitamani kujua, unajua huyu ni mtu ambaye urafiki wetu ulikufa kabisa, ulikufa kabisa, na ndo ninafahamu mengi sasa ambayo sikuweza kuyafahamu. Kumbuka aliondoka pale kazini na akapata kazi sehemu nyingine ambayo ilikuwa ni nzuri zaidi, na of course maisha yake yanaendelea vizuri sana. Mungu ameendelea kumbariki, amemfungulia milango ya baraka kwa viwango vikubwa sana kabisa. Na alipata mwanamke ambaye wamezaa naye, lakini bado hawajafunga ndoa. Na nilimfurahia kwa kila jambo, nilimfurahia kwa kila jambo. Ni kweli nilipeleka CV zangu, yani niliapply CV zangu katika ile location yale aliniambia, na kuna mtu ambaye alikuwa anamfahamu, na kweli niliitwa kwenye interview haraka sana. Nilivyo apply tu baada ya muda mfupi nikaitwa kwenye interview, na nyakati hizo ananitafuta, akipata muda ananiambia njoo tuje tutoke, angalau kula chakula, kula chakula, furahi, enjoy maisha. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza akakuletea tatizo ukalaumu, ukakufuru, lakini kumbe Mungu anakuepusha kwenye tatizo. Mara nyingi tunapopata matatizo, hasa tunapoachwa, tunahisi kwamba kwa nini Mungu ameruhusu maumivu makali kiasi hiki, lakini kumbe Mungu anataka kukuepushia jambo kubwa lenye kukuumiza zaidi ya maumivu ambayo unajifili sasa hivi. Nikasema ni kweli. Akasema kwa mfano, mwanamke kama huyu hatuwezi tukajua usaliti alianza na sawa. Tusogee mbele zaidi. Anaitwa Francis. Francis anasema hii ni safari yangu ya maisha. Mimi Francis. Francis anasema basi nayakumbuka haya. Tulizungumza mimi na rafiki yangu kwa mambo mengi sana, na kiukweli uwepo wake kwa nyakati hizi amezidi kunitia moyo na kuniambia songa mbele. Ukipata kazi utakuwa busy na maisha yako yataendelea. Kweli nilifanya interview na niliendelea kungoja, na mshikaji aliniambia uhakika, uhakika kila kitu kitakuwa sawa. Tukaendelea kuwa pamoja, na hapa akawa amenitambulisha kwa familia yake, na mimi hata nilienda naye nyumbani kwetu, yani kwa familia, ndugu zangu pia, kwa sababu kuna namna ambavyo tulitengana kabisa, ule ukaribu, kusaidiana, kufarijiana hakukuwepo tena. Kwa hiyo akaanza kumuona tena. Kiukweli nilizidi kumshukuru nyakati zote. Tunaishi katika ulimwengu ambao tunahitaji watu kwenye maisha yetu. Tunahitaji watu na Mungu anatuletea watu. Inawezekana hata wewe kwenye maisha yako kuna mtu alishakuja kwenye maisha yako. Kiukweli tunahitaji, tukisema kwa lugha nzuri, tunahitaji mtu mmoja tu kwenye maisha yetu. Inaweza isiwe watu, lakini tunahitaji mtu huyu mmoja. Mimi kwenye maisha yangu ni kweli amekuja mtu huyu mmoja, na huyu ni rafiki yangu, huyu hapa mshikaji wangu. Mambo ya ujana, mambo ni mengi, nikajikuta namtamani mwanamke wake na nikadate naye na hata kumuoa, it's okay. Lakini kwa sababu Mungu alinipa mtu huyu mmoja, na ndio maana ameweza kurejea katika majira haya. Mimi ni mshikaji mzuri sana kwake, lakini mimi nilijiona kabisa mimi sikuwa mshikaji mzuri sana kwa mshikaji wangu. Yaani mimi kwa lugha nyingine nilikuwa ni snitch. Unaona? Na yani hivyo kwamba mimi labda nilipaswa, yani toka stage 1 nimwambie wewe, mbona mimi naanza kumuelewa huyu msichana, eti nakaa naanza kutamani huyu mwanamke inakuwaje? Ina maana hata ningemwambia mshikaji feelings nilizokuwa nazo. Unaona, kwa sababu sisi ni watu ambao tunaelewana, pengine angeniambia mambo kwa upana zaidi. Lakini mimi alikuwa akiniambia kama tu shemeji, achana na huyu demu, achana naye huyu bwana. Sasa kuleta elimu yake hapa akataka yani mimi nimpe thamani kwa sababu ya elimu yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakuniambia kana kwamba ni mtu ambaye anataka mimi kama mshikaji wake niwekeze nguvu zangu kwake. Mimi nilifanya siri, yeye alipata hizi habari kwa watu wengine. Na ndio maana alikwazika, hakuweza kunieleza kwamba mahali ambako nimeingia nijiandae.
Francis anasema basi niseme nini katika haya? Nakumbuka nilipata nafasi ya kuitwa kwenye interview kwa mara nyingine, na niseme Mungu alinijalia nilipata hii nafasi. Lakini hii nafasi niliipata, nafasi ya hii kazi ilikuwa mkoani. Ndio, nafasi ya hii kazi ilikuwa mkoani na inatakiwa niende kuripoti kazini, na mshikaji wangu alisimama pamoja na mimi na akaniambia, haisia, nenda kapambane. Wewe unajua kwa nafasi ya elimu yako, nafasi ambayo umepata, nenda kaonyeshe maajabu na kuamini katika uwezo wa utendaji, nenda kafanye kwa ukubwa sana. Na akaniambia kwenda mbali pia itakusaidia sana urikave mapema, yani kuliko kukaa kwenye mazingira hayo hayo. Kuna vitu utakuwa unavikumbuka, kuna vitu vinakufikirisha sana, lakini utakapoenda na ukawa busy na kazi, nataka nikwambie utakaa sawa. Nataka nikwambie nilipungua kwa muda mfupi sana. Nikisema nilipungua ni sentensi nzuri, nilikongoroka ndani ya muda mfupi sana. Ukisikia watu wanasema kuachwa, kuachwa, ni hatari nakwambia. Tena mbaya zaidi kwa yule unayempenda. Sikia tu hizi nyimbo, haya mashairi watu wanayaimba, isikutokee rafiki yangu. Yaani nikwambie hakuna maumivu yanauma kama haya, nakwambia. Yanachoma kama moto. Na pale moyo ambapo unakuwa haujajiandaa kupokea kuachwa. Wewe utahisi roho inatoka. Unasikiaga kuna wengine wanakaa kwenye maumivu wanashindwa kustahimili, wanaamua kufanya maamuzi magumu. Usishangae, kwa sababu maumivu yake ni makali sana. Namshukuru Mungu ambaye amenisaidia kwa sababu ni Mungu. Mimi nilikuwa nalia kama kichaa. Wewe unaweza ukasema unalia nini mwanaume wewe bwana? Unamliliaje mwanamke wewe bwana? Unaweza ukasema hujakutana na mahali ukapenda. Hizo sentensi wewe tu sema. Na mtu huyo anayesema hivyo usikute na yeye ana mahali pake hapo anapenda, siku akiachwa anakuwa kichaa. Si mnaniona mimi hivi sijafikia hatua ya ukichaa, yeye ndo anakuwa kichaa kabisa. Wengine hawataki kazi tena, wengine wanajifungia ndani tu, wengine wanaamua kunywa madawa wajiue kabisa. Hizo zote ni maumivu ya nyakati cha maumivu, nyakati za maumivu ya mapenzi. Kwa namshukuru Mungu kwa sababu nilienda kuripoti kazini na mshikaji wangu nyakati zote anipa tafu, na nilienda huko na kuanza zangu kazi. Sasa hii kazi nafanya ni kazi ya kunikeep busy sana. Yaani nimefika tu kazini pale nikakuta kuna faili nyingi ambazo inabidi nipitie, inabidi nikutane na watu kwenye vikao, inabidi nitoe na nilia mipango, niweke mambo yakae sawa. Kwa hiyo nimefika pale na hiyo nafasi ambayo nilikuwa nimepata ni nafasi ambayo nafanya kazi na watu, unaona. Kwa hiyo nikashukuru Mungu kwa hizo ratiba sana. Watoto wangu wapo kwa mke wangu. Watoto wangu wako kwa mke wangu. Na moja kati ya vitu ambavyo mshikaji aliniambia katika kunishauri, akaniambia hivi, nikwambie, ikikupendeza siku kama moyo wako utakuwa na mashaka kuhusu wale watoto, mambo yako yakikaa vizuri, nenda kafanya DNA. Nikamuuliza kwa nini? Yaani hiyo nilimuuliza kwa nini? Akaniambia kama utakuwa na mashaka, kama hujawahi kuwa na mashaka, kwa sababu wewe ndio unajua. Wewe ndio unajua. Na niseme kitu, unajua mimi nampenda nilikuwa nampenda mke wangu. Nasema nilikuwa kwa sababu aliondoka kwenye maisha yangu na ameenda kwenye maisha yake mengine ambayo yeye anajua sababu zake za msingi. Tumepata watoto wetu and mimi nilikuwa niko very happy kwa sababu naamini kabisa hao watoto ni damu yangu. Hii sentensi aliyoniambia sijawahi kuifikiria kwenye maisha yangu hata siku moja. Yaani hata katika changamoto ambazo mimi nilikutana nazo na migogoro na mke wangu ya yeye kukuta hizo message na kuamua yeye kuondoka, katika vitu ambavyo sikuwahi kufikiria hata siku moja, yani ni kutilia mashaka uzao wangu, sijawahi. Lakini hii sentensi hata nilipokuwa nimetoka niko kikazi, kuna muda naweza nikafanya kazi nikatulia, nikasema kwa nini mshikaji aliniambia hii sentensi? Unaona? Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Francis katika siku njema ya leo. Msikilizaji, anaitwa Francis.
Anaitwa Francis akitueleza haya katika safari yake ya maisha. Francis anasema basi kiukweli yale ni mambo yaliyonifikirisha sana. Nawapenda sana watoto wangu, nawapenda sana. Ni mapito tu haya nimepita, ilibidi niwaache watoto kwa mama yao, na hivyo na mimi kuona napambana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hii nafasi ya hii kazi. Namshukuru Mungu sana. Na nikwambie nilipoteza test. Yani nilipoteza shauku, yani kumuona mwanamke nikasema kwamba niwe na mahusiano ni kama yani ilinikata. Yani ilinikata. Yani ilinikata kabisa. Kwa hiyo zaidi niliweka nguvu kwenye kazi. Namshukuru Mungu nimefanya kazi na nikawa nataka nione watoto wangu. Nakumbuka nilipata mapumziko hapo, nimeshafanya kazi hapo, nimefanya kazi ambako nilifanya kwa awamu ya kwanza, nilikaa mwaka mzima. Yani mwaka mzima, ina maana huyu mwanamke labda taarifa zangu sijui azipate wapi, lakini mimi nilienda mkoani kwenda kufanya kazi. Kwa mwaka mzima nilikuwa nimeconcentrate na kazi tu. Yani mimi jambo lililotokea liliniathiri sana kisaikolojia sana. Lakini nikwambie huyu rafiki yangu alitumika sehemu ya kunifariji sana. Unajua alikuwa anaweza funga safari na akaja mpaka kule mimi niliko. Akasema mimi nimekuita bwana tule bata. Njoo bwana tule bata. Kwa hiyo tunakutana, tuna hivyo, anakuja anageuza. Anarudi zake kwenye majukumu yake kwa sababu yeye alikuwa yuko huku Dar es Salaam. Kwa niliporejea nilitaka kwenda kuona watoto wangu. Nina namba ya ndugu zake wa mke wangu, nilimpigia nikasema mimi nataka kuona watoto. Akasema siku zote ulikuwa wapi sio na nini na nini, yani kama hivyo, yani kama mimi ni mwanaume ambaye sio mwanaume wa kuwajibika na familia. Ndio maana hivyo nikamwambia no, wewe unajua mambo yangu yalikuwa sio mazuri, kwa nilienda huko kupambana huko mashambani. Kwa natamani kuona watoto. Akaniambia sawa, umempigia mwenzio? Nikamwambia hapana, si unajua tulipokuwa tumeishia au ndugu yangu hujui. Akasema nyinyi ni wapenda nao bwana, kwa sababu si bado talaka hujatoa. Lakini mimi nitaka kuona watoto wangu, na yeye ndio mwenyewe taarifa na ukweli kabisa kusema ndani ya moyo, kwa sababu nilikuwa hata kiuchumi baadaye niliumba, kwa hiyo sikufuatilia chochote. Yani mimi ni mtu ambaye sikufuatilia chochote. Kwa hiyo nimerejea, nilipata nafasi kuona watoto wangu. Naona baba baba baba, watoto wangu wapo, naona wanazidi kukua. Sasa unajua kuna kitu unaweza ukawa hujawahi kuambiwa. Yani mimi binafsi miaka yote niko na watoto wangu. Unakumbuka nilienda masomoni, nimerejea, yani ninavyoangalia watoto wangu na waona watoto wangu. Lakini safari hii nilipokuwa nimerudi, ninapoangalia watoto wangu, yani ile sentensi ya mshikaji inaanza kunisumbua kichwani. Na nikwambie mimi katika watoto hawa wote wawili hakuna mtoto ambaye nimefanana naye hata huyu mmoja. Sio miguu, sio mikono. Watoto hawa kuna namna wamefanana na mama yao. Sio kwamba ni copyright na mama yao, lakini kuna hivyo ukiangalia mtoto wangu kuna huyo mmoja masikio, sio masikio ya mama yake, kwa unaona na rangi pia ni ya mama yao. Kwa sasa si unasema watoto mama yao ana damu kali, watoto wamechukua sura kwa mama. Unaona, kwa ukiangalia hivi kwa namna unaona watoto wamefanana na mama. Hata mtoto wa kiume pia na yeye ukimwangalia hivi unaona mtoto rangi na nini, yani kuna namna amefanana na mama yao. Kwa sijawahi kuwa na mashaka. Kwa nini uwe na mashaka? Mke ambaye nimemuoa mimi mwenyewe tumefunga naye ndoa, na sio kwamba sijui tumezaa tujaoana, tumeoana, tumetoka honeymoon, tumeenda, mke wangu akawa ametoka, tulivyotoka honeymoon tumeanza mwanzo tu akapata ujauzito na tukaendelea. Kwa hiyo ile kitu ikaanza kunisumbua. Mtoto wangu akafurahi sana kuniona sana, baba baba, na mimi nikawa nimekuja na zawadi na nao nimeanza kupata afya.
Nilipata afya. Yes, naweza vaa vizuri, nika suruali kakaa. Unaweza ukakongoroka. Unajua, narudia tena, kuna kupungua kuna kukongoroka. Ukakongoroka hadi suruali ukivaa ikai, nakwambia ikai. Kwa sasa hivi nikivaa suruali ai sio inakaa ndugu yangu. Chomekea na shati na mkanda wangu safi kabisa. Kwa hata nilipokuja nilikuja smart na zawadi nyingi kwa ajili ya watoto wangu nyingi. Basi tukakaa, nikawachukua watoto wangu, hata nikakutana na nikamwambia mshikaji, nimechukua watoto, nataka niwapeleke sehemu nzuri. Tukaenda na mshikaji, tukakaa na watoto wakafurahi. Mshikaji akanikumbusha ile sentence. Mshikaji akanikumbusha tena ile sentence, akaniambia, nikwambie, najua ni watoto wako, sikatai, unawapenda sana watoto wako, lakini nikwambie, fanya kile kitu nilichokwambia. Nikamwambia, kwa nini tena sentence unaniambia hii mara ya pili? Akaniambia, nakwambia, sikatai, hawa watoto ni wa kwako, mimi sikatai, lakini nenda kathibitishe hawa watoto, je, ni wa kwako kweli? Kwa sababu mwanamke msaliti hivi hawezi kukubambikizia mtoto, nakwambia. Huwezi ukajua, huwezi ukajua. Vipi kwa mfano moja kati ya watoto akawa sio wa kwako? Nikamwambia hamna kitu kama hicho, tuna bondi sana na hao watoto. Akasema mna bondi? Kwa na bondi ni nini sasa? Si ni watoto ambao wamezaliwa, unakuta wewe ndio baba, lazima wewe na bondi na wewe. Aya, watoto wanafanana kweli na mama yao, hatukatai, lakini kwa tabia za mama yake unaweza ukajiridhisha. Anakuambia ukitaka kujua, hebu peleka hoja kwa huyu mwanamke. Kwanza mkamilishie talaka, mpe talaka yake huyu mama, asikusumbue, asikupe stress. Unajua wao wanawake wako hivi. Aliniambia mshikaji, unamuona huyo mwanamke, unaona vile ukakuta message ukamwomba msamaha, huyo mwanaume usikute alikuwa anamwambiaje, atakufanyia kitu kibaya, mimi nipo hapa, nitakuwa na wewe, mimi nakupenda. Unaona, anaweza akaenda huko ikawa tofauti na kile alichoahidiwa. Waga wana tabia kurudi. Sasa mwanamke umeshazalishwa watoto wangapi? Watoto wawili. Halafu tena kuna mimba ulipata ukatoa, halafu tena miaka inasogea. Kwa hiyo ina maana miaka inaposogea, nafasi ya kupata mwenzo wa maisha na yenyewe waga inapungua. Ikipungua sasa ndo anajikuta sasa anakuwa single mother. Sasa anapokuwa single mother anaumiza kichwa, jamani, hivi kwa nini mimi niko single mother? Kwa hiyo unakuta wengine wanatamani tena kuishi maisha ya ndoa, unakuta wanataka kurudi kule. Kwa hiyo huyu usipompa talaka, kuna siku atarudi, unaona, na atakuwa ana amri na wewe kwa sababu hujampa talaka. Sio hivyo tu, sio salama sana ukiachana na mtu na ambaye ameamua kumove na maisha yake, halafu nyinyi mkatamka kwa mdomoni mmeachana. Kisheria mnatakiwa muende mfuate process na muachane. Nikamwambia, lakini unajua si ndoa yetu tumefunga kanisani. Akasema, kwani ndoa za kanisani hazivunjwi? Au ni story tu unazisikia hizi kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu hawezi kukitenganisha? Ni sawa, kilichounganishwa kiroho hakiwezi kutengana, lakini kuna kiali ya kisio ya kiroho ya kibinadamu, ndoa zinavunjwa na kuna prosesi zake. Huyu mwanamke ni ulimfumania kwa uzinzi, unaona, na yeye mwenyewe atakiri kwa sababu ni ukweli. Umeona kwa message, ulichukua namba ukachukua na message, ukionyesha tu huyo mwanamke anakuwa hafai kuwa kwenye ndoa, huyo ni mzinzi. Alinihimiza hivyo vitu tukiwa tuko na watoto, sio kwamba alikuwa anazungumza tuko na watoto wangu, watoto wangu walikuwa wanacheza. Nikamwambia nakuelewa. Akasema, Francis, usizungumze, nisizungumze haya mambo ukaona ni ya kawaida, ukayachukulia kawaida, mshikaji anazungumza tu, unazungumza kuna mantiki. Sasa hivi wewe unaona level ya maisha, nafasi ya elimu uliyokuwa nayo, hii nafasi yako inaenda kuwa kubwa. Kuna nafasi ambayo iko mbele yako unaweza ukapata ya nafasi ya juu, ukalipwa mshahara mkubwa, ukapata marupurupu mengi, ukapata utajiri kwa kupitia hiyo nafasi unapata, nataka nikwambie huyo mwanamke utakapotaka kumwacha atasimama, atasema huyu ni mume wangu na tumechuma naye. Hivyo vitu vyako hivyo ambavyo unaenda kuvichuma utakuja kuleta shida, kuja kusema kwamba huyu sio mke wangu, aliondokaga, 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 kuja kusema hivyo aliondokaga, utaonekana wewe huyu mwanamke unamnyanyasa, na mpaka uje upate kwamba mimi huyu mwanamke alinikimbiaga. Mpe mtu talaka yake, kaa huru, maisha yaendelee. Nikamwambia nimekuelewa, nimekuelewa. Francis anasema niliwakarudisha watoto na nilimtafuta yule mwanamke kwa sababu mimi sikumkuta pale, kwa nilimtafuta na nikamwambia nilikuja nyumbani na mimi nimepata taarifa zangu kuja kuona watoto, lakini kuna mambo nilikuwa naomba tuyakamilishe. Nikamwambia jambo la kwanza nilikuwa naomba ni kwambie nimeshaanza kufuatilia taratibu za talaka, nimefika hatua nzuri, basi wakati wote utatafutwa kwa ajili ya hatua zinazofuata. Akanijibu poa, akakata simu. It's okay. Kwa hiyo mimi nilipokuwa nimerudi hapa Dar es Salaam katika mapumziko yangu mafupi, kwa msisitizo wa mshikaji nikaona kweli hivi vitu nisiviache tu vikakaa. Na mtu siko naye kwenye mahusiano, mtu anaendelea na maisha yake. Kwa nini tuendelee kuwa na huo muunganiko wa hiyo ndoa? Kwa hiyo nilianza stage, hatua za mwanzo za kuweza kuvunja ndoa. Kwa hiyo na niliomba Mungu nilikamilishe hilo mapema. Kwa hiyo niliulizwa na mali ambazo mmechuma, kwa kweli nikawa muwazi na kueleza vitu ambavyo niko navyo, tuna hiki, tuna hiki, tuna hiki, na mimi nilikuwa niko radhi chochote huyu mwanamke atakachosema nimwachie, ninamwachia. Yaani chochote akitaka cha kwangu mimi namwachia, kwa sababu nataka niishi maisha ya amani. Kweli alianza kuitwa stage ya kwanza ya usuluhisho, ya masuluhisho. Hakuleta ushirikiano, alitaka mambo yaendelee. Yaani ile wewe unatafuta bwana, njoo tuje tuzungumze hapa na nini na nini, tufanye masuluhisho. Akasema no, mimi naomba hilo shauri liende mahakamani. Kwa hiyo hatua nyingine iliyofuatwa ilikuwa ni moja kwa moja kwenda huko kwa hatua zaidi, hiyo ndoa iende kuvunjwa. Basi na mwisho wa siku ndoa ikavunjwa. Kwa hiyo mimi namuona mke wangu, namuonaonana na mke wangu, ninaonana naye tukiwa tuko kule mahakamani, ndio namuona mke wangu. Basi unajua haya ni maamuzi ya mtu, unajua mtu ameamua yeye mwenyewe, and namuona yuko peaceful na maisha yake, na mimi naendelea na maisha yangu. Kwa hiyo nikawa nimekamilisha hilo. Mungu akajalia ndani ya muda mfupi, kwa sababu hakukuwa na maprocess ya kusema mimi si magawanyo na nini na nini. Kweli naye aliulizwa hizo mali anazozisema ni kweli na nini na nini, mtagawanya vipi vipi kuhusu watoto. Kila kitu kilikuwa bila kuvutana. Kwa hiyo mimi nilikuwa willing kwa lolote, na yeye alisema anataka baki na watoto wake, na mimi nili accept. Yani mambo yalikuwa hayana mvutano. Mshikaji akaniambia swala la kudhibitisha watoto ni muhimu sana. Nikamwambia hili ninalifanyia kazi. Nalifanyia kazi. Kweli nikaenda zangu kazini, nikafanya kazi, nikaendelea kupiga kazi, nikaendelea kupiga kazi. Lakini ile jambo lilikuwa linaendelea kunisumbua. Nikawa naendelea kunisumbua, nikawa nasema basi itakuwa siwatendei haki watoto wangu, unajua. Kwa nini nithibitishe hili jambo? Nakumbuka nilimtafuta mtaalamu mmoja nikaongea naye mashaka niliyokuwa nayo na mazingira ambayo nimepitia, na nikamwambia process zipoje. Akanielekeza process jinsi zilivyo, nikamwambia sawa, lakini nilimcheki mshikaji nikamwambia bwana, mimi naona wakati mwafaka umefika, mimi nataka nilifuatilie hili jambo. Mshikaji akasema ni tuko pamoja, kuna jambo lolote naweza nikasaidia mimi niko pamoja na wewe. Natamani uanze maisha fresh, ujue which is which. Naona mwanangu ni yupi katika huyo. Sijui unanielewa. Nikamwambia nakuelewa. Umefikia wapi? Nikamueleza. Francis anasema basi yote juu ya yote, mimi Francis nilimtafuta huyu mwanamke kwa njia ya simu, nilimsalimia, nikamwambia Rebecca, asante umenipokelea simu, nashukuru sana. Mimi kuna machache naomba tuongee. Akaniambia ni nini Francis? Nikamwambia wala sio Jambo kubwa. Nikamwambia nilikuwa natamani tungeonana ana kwa ana tuweze kuzungumza, lakini ninatamani tuongee. Ndio nakusikiliza. Nikamwambia kuna kitu ambacho kimenifikirisha sana Rebecca, na mimi binafsi nimepima, nimeona na sababu ya kukifanya hicho kitu ili niwe na amani nacho. Akaniambia kitu gani? Nikamwambia Rebecca, nataka nifanye DNA ya watoto wetu hao wote wawili. Akaniambia unasema? Nikamwambia ndio, nataka tufanye DNA ya watoto wetu. Akasema kwa sababu gani unasema hivyo? Una mashaka kwamba sio watoto wako? Nikamwambia hapana, sijawahi kuwa na mashaka kuhusu watoto wangu, naamini hao ni watoto wangu. Kama unaamini hao ni watoto wangu, kwa nini unazungumza mambo ya kishetani kama hayo? Hivi unawezaje kuzungumza kwa habari ya watoto wako eti unataka kufanya DNA? Yaani hao watoto wewe huamini kama ni wakwako? Hao watoto niliwapata nikiwa niko na nani sasa? Nikamwambia nakuelewa vizuri, na ndio maana nimekuomba, nataka niwe na amani na hiki kitu, na ndio maana nimekupigia simu. Kuna mtu na mwanasheria wangu atakupigia simu kuhusiana na hilo, kwa sababu natamani lifanyike kirasmi kabisa. Mimi nataka uthibitisho wa uhalali wa hao watoto. Mimi mtoto wangu ni yupi au ni wote wawili? Kwa nini unafanya hivyo? Nikuulize Francis, kwa nini unafanya hicho kitu? Kwa nini unafanya hicho kitu? Nikamwambia, kwani wewe Rebecca, hiki kitu ni kigeni, hujawahi kukisikia? Hebu niambie, kwa mazingira gani wewe unataka kuwapima? Nikwambie hakuna mtoto wangu yeyote atakayepimwa DNA, labda mimi niwe kaburini. Ninasema hakuna mtoto wangu yoyote. Wewe kama huna imani nao watoto, kama ni wa kwako au sio wa kwako, achana na hizo habari. Hawa watoto uliniachia, umekuta wamekufa njaa, ulikuta wanashindwa kuendelea na masomo, si ndio umejileta hapa juzi juzi na migugu yako eh? Ulikuwa unajua wanakula nini? Ulikuwa nikamwambia, kwani ulikuwa hujui napita kwenye situation gani? Sitaki kujua, sitaki kujua. Unakaa hapo sasa hivi eti nataka kupata uhalali. Achana na watoto wangu, unanisikia wewe? Nao watu wanaoniambia sio wana sheria, nisije nikakuona kuna mtu unamruhusu anakuja hapa nyumbani kwangu, nitakuweka ndani, nakwambia. Kama wewe una mashaka kwamba watoto sio wa kwako, nenda zako, nakwambia. Akakata simu. Francis anasema nikapiga tena, akakata. Nikamtumia message ndefu kama waraka kwa kile kile nilichozungumza naye. Ile message nikaituma kwa mshikaji wangu. Mshikaji wangu akanipigia, akaniambia ehe, ulivyomtumia? Nikamwambia sikuanza kumtumia message. Message nimemtumia baada ya mazungumzo, yani kuonyesha mazungumzo yangu nilipoanza nayo mwanzo mpaka mwisho, nimemueleza, lakini hajatoa ushirikiano, na zaidi ameniambia yani siku mimi nitakapoenda kuwapima watoto DNA, labda yeye awe amekufa, yuko kaburini, hayupo. Kama nina mashaka basi niende zangu. Mbona siku hizo zote alikuwa akiwalea yeye? Unaona? Akaniambia hayo ni maneno tu Francis, hayo ni maneno. Tutaenda na kufanya mambo kisheria. Haya mambo hayaendi tu hivi. Kwa nini anakataa? Kwani kuwapima watoto DNA shida ni nini? Yesi anaamini watoto ni wa kwako. Na wewe sasa si unataka upate haki ya uthibitisho kwamba watoto ni wa kwangu au sio wa kwangu? Sasa anachokuwa mkali kitu gani? Nikamwambia mimi najua nimeshangaa sana. Akasema ndio maana nimekuambia huyu mwanamke Rebecca kuna haja ya watoto. Sio kwamba unawachukia na watoto wako unawapenda, lakini kwa namna huyo mwanamke alivyo, hawa watoto lazima wapate vithibitisho. Nikamwambia nimekuelewa. Akasema hiyo ni hatua ya kwanza. Hiyo ni hatua ya kwanza. Yule mtu ambaye ulizungumza naye mtumie hiyo message pia. Yule mtu ambaye nilizungumza naye, mtaalamu wa hayo mambo, akaweza kunisaidia pia kwa swala zima la DNA, ambaye alinipa mwongozo. Nikamwambia kuhusu mwenzangu, namna ambavyo nimeshare naye kuhusu DNA na namna ambavyo amenijibu. Akaisoma ile message, akanipigia, akaniambia watu wanauelewa tofauti. Unaona, kwa mama kama mama, mume wake hata kama walitengana, akija akianza kusema anataka kufanya DNA inaweza ikampa hofu kidogo. Nikamwambia kwa nini inaleta hofu?
Kama kweli kabisa yeye ana uhakika 100% kwamba watoto ni wa kwangu, kwamba nyakati zote alikuwa yuko na mimi peke yangu, wasiwasi unatoka wapi? Yule mtaalamu akacheka akasema, nikwambie kitu, haya mambo waga watu hatutaki kuyajua. Unaona, waga watu hatutaki kuyajua. Akaniambia, hivi unaelewa hii kitu mimi nakwambia, kuna mwanamke yeye pia anaweza akapata mtoto mpaka akajifungua akajua babake ni fulani, lakini baadaye akaja akajua huyu mtoto ni wa fulani. Nikaambia inakuwaje? Anasema yes, kwa sababu labda inaweza ikawa katika ile siku mtu anaweza akawa na wapenzi labda wawili au watatu, halafu unakuta labda asubuhi alikutana na huyu, unaona, mchana, labda jioni akakutana na huyu, labda tena kesho akaja akakutana na huyu alikutana naye jana, baada tena akakutana na huyu. Unakuta zile siku zile, yani amerudia kwa watu wawili, amerudi, amerudi. Kwa hiyo akaja kupata, kwa hiyo yeye anakuwa anasema mimba ni ya fulani, mimba ni ya fulani, mimba ni ya fulani. Lakini kuna mwanamke anaweza akajifungua mtoto akijua mtoto ni wa fulani, lakini mtoto alivyokuwa ndio anasema mtoto kama fanana na John huyu, jamani. Mimi nikamuuliza inawezekanaje? Mimi ninachojua mama ndo anajua mtoto ni wa nani. Akasema sasa nikwambie, kuna watu wanaishi maisha ya ajabu, nakwambia. Yeye mwenyewe siku ukimwambia huyu mtoto sio huyu, yeye mwenyewe anaweza akadondoka hapo akazimia, ukahisi kwamba alikuwa anajua. Nikamwambia inawezekanaje? Hamna kitu kama hicho. Mengi tulizungumza. Asante kwa kunisikiliza. Tutaonana kesho.